Binti akaenda mtoni, akasema na mimi napita humo humo kwenye tangazo la mfalme humo humo, nampeleka mtoni, lakini huyu hatakufa, hataliwa na mamba, hatapotea, huyu ataishi.
Ndiyo mama. Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Akafika, akamweka mtoto wake, akakaa kwa mbali aone ni nyoka gani huyo, mamba gani huyo ambaye atakuwa na uwezo wa kumchukua huyu mtoto niliyemwombea. Maombi yana nguvu, maombi ni ulinzi, maombi hayafi.
Ndiyo. Yes. Amina mama.
Akakaa pembeni, ghafla naona binti wa Farao anakuja, anakwenda kuoga mtoni.
Yes.
Binti wa mfalme ameacha lijumba likubwa, ameacha swimming pool huko, anakwenda kuoga mtoni. Kwa nini? Ametumwa na Jehova kuokoa maisha ya Musa.
Kristo aliye hai.
Akasema taona kisafina jamani kizuri, kuna mtoto hapa ni mzuri, tumchukue huyu mtoto.
Yes.
Sasa atanyonyeshwa na nani? Mama yake akatokea ghafla, mimi hapa naweza kutafuta mtu wa kunyonyesha huyu mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna miujiza yako imefichwa mahali.
Ndiyo.
Cheo kiko mtoni, ndoa iko mtoni, kazi iko mtoni, pesa iko mtoni.
Yes. Ndiyo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatuma malaika wa Bwana.
Kristo aliye hai. Hey, leo.
Chochote ambacho ni haki yako, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea kila haki yako iliyofichwa mahali popote chini ya jua, iwe ni kwa dhuluma, nasema leo natuma malaika wa Bwana, nasema pokea kwa jina la Yesu.
Hey. Napokea. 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 Yes. Leo. Ndio. Leo, leo. Napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Mama akamchukua mtoto akaenda akamnyonyesha, akalipwa na mshahara, maisha yakaendelea. Musa akakua akawa mtu mzima. Sema mtu mzima.
Mtu mzima.
Akaona kweli nilihifadhiwa mahali hapa, lakini sasa nimejitambua mahali hapa kuna miungu ya Farao.
Yes.
Japo ni jumba zuri, japo lina rangi, japo liko wapi, lakini kuna miungu
Ndiyo.
hapa. Lazima nifanye maombi namna ya kutoka.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mahali popote penye miungu ya giza,
Wote.
aliyookoka hatakaa.
Yes, amina. Ndiyo.
Miungu ya kishetani kazi yake ni kufisha watu. Kazi yake ni kuweka vizuizi.
Ndiyo.
Kazi yake ni kuchimba mashimo.
Ndiyo.
Kila mashimo katika ulimwengu wa roho yaliyochimbwa juu ya maisha yako, katika jina la Yesu ninatuma malaika kuyafukia kwa jina la Yesu.
Yes. Yote. Leo. Kwa jina la Yesu.